Sasa unafahamu kabisa kwamba mwanamuziki anayewakilisha pia Rockstar kati ya wanamuziki ambao wako chini ya usimamizi wa Rockstar, huwezi kuacha kumtaja Aslay Isiaka. Aslay King Slay bwana amesema dogo kaferi, sina korabo kimataifa. Basi sikiliza nikujuze. Kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa star wa muziki Aslay Isiaka ameandika dogo kaferi, dogo anajipya, oh, dogo ana korabo za kimataifa. Sasa nyinyi walimu wa mathe, nikitoa hiyo korabo nitauliza hapa ni wapi? Amesema sio dogo bwana Aslay kwamba linalokuja saizi ni kubwa kabisa. Yawezekana kukawa kuna korabo kubwa sana kutoka kwa Aslay ambayo ni very international, na kwa wewe ambaye ni shabiki yake wa muziki wake jipange kabisa kwamba Aslay ameamua toka chini ya usimamizi wa Rockstar kwamba kama mlikuwa mnataka nyinyi walimu wa mathe atoe korabo na wasanii wa nje sijui ki international zaidi, sasa mambo mazuri yanakuja kutoka kwa Aslay, kama ambavyo wengine wanamuita dogo Aslay kwamba yeye sio dogo, kwa hiyo kuna vitu vikubwa vinakuja. Tazama hiyo caption ya maneno aliyoweza kuyaposti kwenye mtandao wake wa Instagram.